A'udhu billahi minashaitani laini rajim. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu, sala na salamu zimwendee habibi kipenzi Mtume Muhammad na ali zake watoharifu. Mpendwa mtazamaji, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Karibu katika kipindi chetu, ikiwa ni kile kipindi kinachoingia katika msururu wa vipindi vinavyokwenda kwa jina la Karbala, chuo cha mwamko wa jamii. Tunajaribu kuangalia matukio ya Karbala na ni vipi tutakavyoweza kutumia matukio haya kujiamsha sisi katika jamii. Shekhe niliye naye katika studio zetu hizi si mwingine bali ni yule yule shekhe wetu na mwalimu wetu Sheikh Raihan Yasin, nami jina langu ni Hassan Roki. Andamana nasi hadi tamati ili tuweze kufaidika kwa pamoja. Sheikh, salamun alaikum na karibu sana katika studio.
Wa alaikum assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam.
Asante. A'udhu billahi minash shaitani al-la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'in innahu khairu nasirin wa mu'in. Wassalatu wassalamu ala khairil anam Muhammadin wa alihi at-tahirin.
Allahumma salli.
Watukufu watazamaji, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Awali ya yote tutangulie kutoa salamu za rambirambi kwa imamu wetu wa zama, viongozi wetu wa kidini, lakini pia waumini wote kwa ujumla, kwa masiku haya tunayoyaishi, masiku ya kumbukumbu za masaib na msiba ulioikumba nyumba ya mtukufu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini pia bila kusahau kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametuwezesha kufika katika studio kama hizi, lakini pia ametupa taufik ya kuweza kuzungumzia na kuwa katika miongoni mwa wale ambao watakaomtaja al-Imam al-Hussein alayhi afdalu salatu wassalam. Kwani kama tunavyojua, moja katika nyadhifa zetu sisi tukiwa kama wafuasi wa Ahlul Bait ni kuhuisha yale mambo ambayo yanahusiana na Ahlul Bait. Rahimallahu man ahya amrana, kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amrehemu yule ambaye atakayehuisha jambo letu.
Amrehemu.
Kulihuisha kuna njia mbalimbali, kuna kuhuisha kwa elimu, lakini pia kuna kuhuisha kwa neno. Unaweza kuongea, kufikisha na kuwaambia watu na kuwahadithia watu kile ambacho kilichoikumba nyumba ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hii ni moja katika nini, katika ihya'u amri ahlil bait alayhim afdalus salatu wassalam. Kwani kuna watu ambao walipenda kwamba utajo wa ahlul bait usiwepo na usiweze kusikika, na kuna ambao walifanya kile waliwezalo ili kuzima nuru ya ahlul bait alayhim afdalus salatu wassalam. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wayamkuruna wayamkurullah, Mwenyezi Mungu wallahu khairul makirin.
Wallahu khairul makirin.
Walifanya vitimbi, lakini Mwenyezi Mungu akavibatilisha vitimbi vyao. Mpaka leo tunaona tunaweza kukaa na tukawataja na tukawakumbuka ahlul baiti alayhim afdalus salatu wassalam. Lakini pia ni moja katika nini, katika taadhimu sha'air, katika kuweza kutukuza zile alama za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Dhalika waman yu'azzim sha'air Allahi fa innaha min taqwa alqulub, kwamba yule atakayeadhimisha alama za Mwenyezi Mungu, atakayetukuza alama za Mwenyezi Mungu, basi hilo ni katika uchamungu wa moyo. Yani kwa maana kwamba atakayeweza kuadhimisha alama za Mwenyezi Mungu. Alama, tunaposema alama za Mwenyezi Mungu ni kila ambacho ukikiona unamkumbuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kinakurejesha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Allah Subhanahu wa ta'ala.
Kwa hivyo tunapomtaja al-Imam al-Hussein alayhi salam, tunataka kupitia yeye na kwa kumwangalia al-Imam al-Hussein tuweze kumkumbuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na haya ilikuwa ni katika malengo aliyokuwa akiyakusudia na akiyalenga al-Imam al-Hussein alayhi salam, ili kuwaamsha watu na kuwazindua watu na kuziamsha dhamira za watu ili ziweze kurejea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hii ndio ilikuwa maana ya islah, kwamba kurejesha na kurejesha umma pale alipopataka Mwenyezi Mungu na mtume wake Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, baada ya kuwa umma ulikuwa umeshatoka kwa kuyaacha yale mafunzo na maagizo ya Mwenyezi Mungu na mtume wake mtukufu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kama tulivyoeleza yaliyokuwa yakijiri katika jamii.
Ambapo kwa leo tukiamua kuanza na uongozi wa Yazid, ambapo tukiangalia uongozi wa Yazid ulikuwa ni mwendelezo na ziada, yani mwendelezo wa kile alichokiasisi Muawiya, lakini pia na ziada.
Na ziada.
Yani kama kuna ufisadi aliofanya aliyoweka Muawiya, basi Yazid aliuendeleza, lakini na kuongeza ufisadi zaidi. Kama Muawiya alikuwa akifanya baadhi ya mambo na akiyavisha nguo ya dini, Yazid alikuwa akiyafanya bila kuyavisha nini? Bila kuyavisha nguo ya dini, bali alikuwa akidhihirisha ufisadi.
Ngoja
Na ndio maana al-Imam al-Hussein alayhi afdalu salatu wassalam anasema, anaongea akimsifu na kumwelezea, tunaposema kumsifu yani kutoa wasifu wa Yazid, akimuelezea Yazid kwa mukhtasar akisema kwamba wa Yazidu rajulun fasiq, kwamba Yazid ni mtu fasiki, lakini sio tu fasiki, mu'linun lilfisq, ni fasiki ambaye anayetangaza ufuska wake. Kuna watu wanafanya ufuska wa kujificha, kama alivyokuwa akifanya Muawiya. Alikuwa akifanya maovu anajificha nyuma ya pazia ya Uislamu. Lakini kuna watu anafanya ufuska, anataka ufuska ule watu waweze kujua, anautangaza hadharani.
julikana
Kwa leo kulingana na ulimwengu umeendelea, anauweka ufuska wake kwenye mitandao ya kijamii ili watu waweze kushuhudia ufuska wake. Yazid nadhani kama angeishi katika ulimwengu huu, ungekuwa tu ukiingia Google au YouTube au nini unaona ufuska wake, kwa sababu alikuwa hafichi ufuska, alikuwa anadhihirisha, mu'linun lilfisq, alikuwa akidhihirisha ufuska wake.
unampata, ndio mu'linun.
Lakini anadhihirisha si kwamba labda anadhihirisha kwamba anastahi, ya anaona aibu, la hasha, bal anapenda ule ufuska, kwa sababu hivi ndivyo alivyokuwa nani, ndivyo alivyokuwa Yazid. Kuna mtu mwingine ujitahidi uwezavyo huwezi kumbadilisha, kwa sababu hivyo ndivyo alivyo, ameshafuruti katika nini, katika ufuska.
Ndio mipaka.
Kama alivyokuwa Firaun, innahu tagha, alikuwa amevuka mipaka, alikuwa amepitiliza mipaka. Yazid alikuwa hivyo, na ndiyo maana alipoletewa habari ya kuuliwa al-Imam al-Hussein hakulia, bali alifurahi. Akaanza kuongea akisema kwamba laita ashyakhi bibadrin, laiti kwamba wazee wangu waliouliwa katika vita vya Badri. La haula wala quwwata illa billah. Waliouliwa katika Badri ni watu gani? Katika vita ya Badri waliouliwa ni watu gani?
Mushrikina
Mushirikini. Lakini Yazid, hawa mushirikina ambao wamekufa katika vita vya Badri, ambao wameuliwa katika vita vya Badri, na hapa ndo ukirudi kwa kuwa wanapigana na dini, walikuwa wanapiga vita Uislamu,
kwa kuwa wanapigana na dini, yani wamekufa nje ya Uislamu, wamekufa kirma.
wamekufa nje ya Uislamu. Yazid ambaye baba yake amemuweka kuwa awe ni mtawala wa Waislamu, leo hii baada ya kuuliwa al-Imam al-Hussein anafurahi kwa kusema kwamba kama mababu zangu wangekuwa hapa wakashuhudia nilichokifanya, la ahalu wastahalu, yani wangefurahi, wangefurahia hichi nilichokifanya.
Wangekuwa hapo wakashuhudia, wakaona nimefanya nini. Anamlipiza kisa Mtume Muhammad, kisasi Mtume Muhammad.
Ahsantu, tunalipiza kisasi kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yani kwa maana kwamba mtume alichokifanya hakikuwa sahihi. Ndio maana natamani mababu zake wangekuwepo wakaona alichokifanya kwa kizazi cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, wangejifakharisha kwa Yazid, wakasema Yazid ulichokifanya ulifanya sahihi, kwa maana kwamba Yazid wangemwambia umefanikiwa kufanya ambacho sisi tulishindwa kukifanya kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam.
Waone wakajifakharisha, wakachukua fahari naye.
Huyu ndio Yazid kwa mukhtasar. Huyu ndio ambaye anakuja ili awe mtawala wa Waislamu.
Ndio
Yazid ambaye usiku mzima anakesha akiimbiwa nyimbo mbalimbali, mziki na wanawake wakimchezea, na huku akifurahi akiwa na ngedere wake.
muziki wakimchezea, pombe iko kando pale,
Huyu na yeye akiwa kando anaangalia, mashaallah, yataladhadh, akifurahia. Haya anayafanya si kwa maana anayafanya kwa kujificha, bali anayafanya hadharani. Sasa leo hii mtu kama al-Imam al-Hussein alayhi salam, yani kukaa kwake kimya, iwapo kama atakaa kimya, yani maana yake mjukuu wa Mtume Muhammad anaridhia haya yanayofanywa na Yazid.
ndio yanayofanywa na Yazid.
Kwa hivyo akawa hana budi, lazima asimame aweze kufanya mabadiliko Kwa umma wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam.
Asimame. Alayhi wa alihi wasallam.
Lazima mabadiliko yafanyike hata kama yatagharimu maisha yangu. Na mapinduzi kikawaida, unapotaka kufanya mapinduzi na ukawa unatanguliza maisha yako mbele, ni vigumu kuweza kufanikiwa katika mapinduzi.
Vigumu, ndio, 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 ndio.
Lakini jamii itafanikiwa kufanya mageuzi pale ambapo itakaposema ima mapinduzi ima nife. Hapo ndipo jamii itakapoweza kufanya nini? Kufanikiwa.
Ndio.
Kwa sababu utaua, huwezi kuua raia wote. Huwezi kuua raia wote.
Huwezi kuwaria wote.
Lakini maadamu unaogopa kufa, itabaki tu ni ile kama alivyosifia al-Imam al-Hussein, wadinu la'iqu ala alsinatikum.
Wala sinatikum.
Kwa hiyo na wewe maadamu upo hivyo unaogopa kufa, basi mapinduzi itabaki ni maneno tu katika ulimi. Lakini huwezi kufanikisha mapinduzi maadamu unataka ufanye mapinduzi uende ukaishi maisha mazuri.
Ndio.
Lakini mapinduzi ni pale ambapo utakaposema
Mapinduzi yanakuwa ni kwa nia ya dunia, yani haiwezi akafanikiwa.
hawezi kufanikiwa.
Ndio. Mangapi tumeyaona mapinduzi ambayo hayajafanikiwa?
Hayawezi kufanikiwa. Kwa hivyo al-Imam al-Hussein akasema lazima mapinduzi yapatikane. Lazima tufanye mabadiliko. Mabadiliko hayo hata kama yatagharimu maisha, hata kama maisha yetu yataingia hatarini, lakini almuhim lazima mapinduzi yafanyike. Kwa hivyo al-Imam al-Hussein akawa ameamua atoke yeye pamoja na familia yake na wale wachache ambao waliokubali kushirikiana naye na kumuunga mkono ili kuweza kufanya mageuzi na mapinduzi na kuhakikisha kwamba Uislamu unabaki salama na kuwa endelevu.
Yafanyike. Ndio. Ndio.
Wa ila kama si al-Imam al-Hussein kujitoa muhanga, ni maana kwamba Uislamu tungekuwa tunaongea habari zingine, kwa sababu aliyoyafanya Yazidi watu wanayafahamu.
Ndio.
Kupiga Kaaba aliwafanyia watu wa Madina, yote haya ni ushahidi kwamba alikuwa analenga nini dhidi ya Uislamu, alikuwa anataka kufanya nini katika Uislamu.
Masharia unapigaje?
Ndio maana al-Imam al-Hussein anaongea akisifia viongozi wa zama zile akisema, ala wa inna haulai qad lazimu ta'ata ash-shaytan, sio ta'atullah. Hawa watu yani badala ya kumtii Mwenyezi Mungu wamemtii sheitan.
Ndio. Wamefanyaje? Shetani.
Lazimu ta'ata shaitan, wameshikamana na kumtii shaitan.
Wameshikilia kumtii shetani. Naam.
Wataraku ta'ata arrahman, na wakaacha kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Wa taala.
Lakini zaidi ya hapo, wa adhharu alfasad, wakadhihirisha ufisadi.
Wakadhihirisha ufisadi.
Qur'ani inasema wala tubghi alfasada fil ard inna Allaha la yuhibbu almufsidin.
Mufsidin.
Usifanye ufisadi katika ardhi, usipende ufisadi katika ardhi, kwani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawapendi mafisadi katika ardhi. Sasa al-Imam al-Hussein anasema hawa watu ambao ni wakina Yazid na wafuasi wao wamedhihirisha ufisadi katika ardhi, ufisadi ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameupiga vita, ambapo Mwenyezi Mungu anasema hampendi fisadi.
Ndio. Katika ardhi.
Yani kwa maana kwamba wewe ukimpenda fisadi, yani umemchukia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu Mwenyezi Mungu amesema la yuhibbul mufsidin, kwamba Mwenyezi Mungu hawapendi watu gani?
Wa taala.
Wafisadi. Na kama unavyojua kwamba haiwezi katika moyo mmoja mapenzi ya watu wawili.
Mapenzi. Naam.
Wakati huo unampenda Mwenyezi Mungu, wakati huo huo unampenda mufsid, unapenda dunia. Hivi vitu viwili haviwezi kukusanyika katika nini? Katika moyo mmoja. Lazima kimoja kitakuwa ni zaidi ya chengine.
Kingine damu.
Kwamba kama itakuwa ima Mwenyezi Mungu kwanza, yani dini kwanza, ama dunia kwanza.
Ama
Kwa hivyo na watu walioishi kipindi cha Imam al-Hussein walikuwa dunia kwanza, baadaye dini. Kwa hivyo sasa dunia inasemaje? Inaangaliwa dunia inataka nini? Hata kama hicho ambacho anachotaka kukifanya kitakuwa kinyume na dunia, kinyume na dini afwan, kwa kuwa yeye mbele anachokipendelea zaidi ni dunia, ataiweka dini pembeni au ataitafutia jinsi ya kuweza kutengeneza na kuweza kupambia kile ambacho anachofanya nini, anachotaka kukifanya.
ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hivyo al-Imam al-Hussein ndio maana akasema kwamba fa inni la ara al-mauta illa saada, kwamba mimi sioni kifo isipokuwa ni utukufu, ni heshima, kwamba ni mafanikio.
Msaada hasa katika hali kama hii. Ndio.
Wal hayatu ma'a adh-dhalimina illa Barama, na kwamba kuishi na madhalimu, mafisadi kama wakina Yazid ambao wanadhihirisha ufisadi, ambao wanacheza na wanawake, wanafurahia usiku kucha wakiimba nyimbo mbalimbali na wanawake, sioni kuishi na watu kama hawa isipokuwa ni nini? Isipokuwa ni uovu, ni uchafu. Inna nnasa abidu dunia, na kwamba watu wamekuwa ni watumwa wa dunia, mpaka mwisho wa hadithi hii ambayo anaisema al-Imam al-Hussein alayhi salam.
Inna nasa abidu dunia wa dunia.
Kwa hivyo inshallah
Tupumzike shekhe, kisha alafu tunarudi tunaendelea. Mpendwa mtazamaji, usiende mbali, tutakuwa ni wenye kurudi baada ya muda usiokuwa mrefu. Naam, karibu tena mpendwa mtazamaji katika awamu ya pili ya kipindi chetu hiki. Tunaangazia kwa nini Imam al-Hussein alayhi salam alisimama na alikuwa ni lazima asimame katika hali hiyo. Tutatakana kupata ibra, tutatakana kupata mazingatio katika visa hivi ili tuweze kuendana na ile mada yetu ya Karbala, chuo cha mwamko wa kijamii. Kwa kuonana na mambo kama haya au kuyasoma mambo kama haya, tuwe na ule mwamko wa kutaka kubadilika, kutaka kuishi tofauti. Insha Allah tusije tukamadhalili hapa duniani na kesho akhira tukaenda tukapata adhabu nyingine kubwa, tukawa tumedhalilika pia kule, tukawa tumekosa dunia na tumekosa na nini na akhira.
akhira yetu. Naam.
Naam.
Kwa hivyo tunapoangalia kwa kumalizia aya ambapo limalizia wattabau shahawati, na wakafuata shahawa, matamanio yao, watu wakatanguliza matamanio yao kuwa ndiyo asas na msingi wa maisha yao.
Shahawa.
Jamii yoyote ile ambayo itakaishi mfumo huu kwamba matamanio ndiyo asas na ndiyo msingi, ndio kila kitu katika maisha yao, lazima jamii ya namna hii itakuwa ni jamii ambayo iko mbali na dini, kwa sababu wewe utakuwa unafuata vile ambavyo matamanio yako yanavyotaka.
Ndio kila kitu. Ninavyokuambia
Na ndio maana imekuja hadithi kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ikisema hubbu dunya ra'su kulli khati'a, kwamba kupenda dunia ndiyo msingi wa kila makosa, wa kila ovu na kila kosa.
kila ovu.
Kwa maana kwamba ukiitanguliza dunia na kufanya kila unachokiweza kwa ajili ya dunia, yani lazima utambue kwamba utaingia katika mashakili, kwamba kama utakuwa unakusanya pesa, unahakikisha kwamba unafanya kila kitu kwa ajili ya dunia, basi utambue kwamba matokeo yake hata hizo pesa zitaweza kufanya nini? Zitaweza kukuangamiza. Kwa hivyo lakini hapa inawezekana mtu akauliza swali, aya inasema kwamba nyinyi mnazungumzia dunia, lakini kuna aya inasema wala tansa nasibaka min ad-dunya, yani kaifa aljamu bainahuma?
Ndio. Min ad-dunya. Ndio. Kuna aya inasema kwamba dunia msiendekeze, kuna nyingine inasema msisahau dunia.
Anasema kwamba msisahau kwamba dunia yenu.
Naam, tunaziunganisha vipi leo?
Aya inaposema kwamba wala tansa nasibaka min ad-dunya, haisemi kwamba dunia ndio iwe msingi. Haisemi kwamba dunia ndio iwe msingi.
Msingi.
Dini, lakini pia wakati huo pia ujaribu kufanya ratiba zako, utengeneze maisha yako kwa ajili ya dunia, kwa sababu dunia ni mazraatun lil akhirah.
Ndio.
Kwa kuwa dunia ni shamba la dunia, shamba la akhira, utahitaji kula ili upate nguvu ya kufanya ibada, utahitaji kuvaa ili uweze kufanya ibada, utahitaji kuwasomesha watoto, utahitaji kufanya hivi na hivi.
Ndio.
Kwa hivyo kwamba usiendekeze, yani hapa aya inataka kutuambia kwamba usizame moja kwa moja katika dini kiasi kwamba utasahau kwamba unahitaji kula, unahitaji kuvaa, unahitaji kuishi, unahitaji nyumba na vitu kama hivyo.
Ndio. Ndio, ndio.
Lakini usiendekeze dunia sana ukasahau nini akhera.
Okay.
Kwa hivyo hapa tunapokusanya aya hizi tunaona kwamba aya zinatueleza kwamba kunahitajika halatu wasatia, la ifrata wala tafrit.
Tafrit.
Yaani kwa maana kwamba usifanye ibada sana ukasahau kwamba unahitaji kula.
Sana ukasahau dunia yako. Unahitaji kwenda kukimu maisha yako.
Kwa hivyo unahitaji kufanya kazi, na kwa sababu huwezi ukakaa msikitini tasbihi tu bila kula, unahitaji kula. Kwa hivyo kuna wakati ndio maana tukasema kwamba uweke ratiba za kazi zako na ratiba za nini? Za dini yako. Yaani kwa maana kwamba kuna wakati utahitajika ufanye ibada, wewe ukafanya ibada. Na kuna wakati utahitajika ufanye kazi, wewe ukafanya nini? Ukafanya kazi. Kwa hivyo Al-Imam Al-Hussein alipofanya mapinduzi hakusema kwamba watu waiache dunia na wasikumbuke kwamba wanahitaji kula, wanahitaji kuvaa, wanahitaji kuishi.
Kuna ndio.
La hasha. Bali alitaka watu wasisahau akhera, ambapo watu walikuwa wameshaisahau akhera na kuifanya kuwa dini ndio kila, kuifanya kuwa dunia ndio kila kitu, kiasi kwamba hawapo tayari kuyapoteza maisha yao kwa ajili ya dini, kiasi kwamba hawapo tayari kumnusuru Imam Hussein kwa sababu ya nini?
Ndio. Dunia na maisha yao kwa ajili ya mashallah.
Kwa sababu ya kuhofia dunia yao.
Nini?
Hichi ndicho ambacho Imam Hussein alikuwa anakikusudia kuwaambia watu kwamba msiendekeze dunia na mkasahau nini? Na mkasahau akhera yenu.
Akhira yenu.
Ni kwamba nyinyi ndiyo mpo duniani, lakini kesho mpo akhera.
Ndio.
Sasa akhera yenu mmeiandalia nini?
Ndio. Mmetengeneza vipi?
Mmeitengeneza vipi?
Ndio.
Kiasi kwamba mmefikia hatua mnanunuliwa. Mtu anakuja na kuletea hela, unakwenda unaua. Haya sio maisha. Haya sio maisha.
Maisha.
Maisha ambayo aliyokuwa anataka kuwaamsha Imam al-Hussein ili watu waamke, wayajue ni yale maisha ambayo yatakayokwenda kwa misingi na taratibu za dini. Kwamba Uislamu umesema kwamba ni haramu kuua, uogope kuua. Uislamu umesema kwamba usiuze dini yako kwa sababu ya nini?
Ndio, kwa sababu ya kitu kidogo.
Kwa sababu ya kitu kidogo. Basi uogope, umtangulize Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Ndio, ndio, ndio.
Ndio maana aya inasema kwamba wattabau shahawat, ni kwamba wakafuata shahawa zao, matamanio yao, na wakaisahau nini?
Wattabau shahawat.
Wakaisahau akhera. Wakasahau kwamba wanahitaji kuandaa maisha yao ya kesho. Waltandhuru nafsun ma qaddamat lighad, kwamba nafsi iangalie kwamba imeandaa nini kwa ajili ya akhera yake, imeandaa nini, kwamba ambapo hapa inakuja ni kuna ile muhasaba, kwamba wewe ufikie hatua ujihesabu, hasibu anfusakum kabla an tuhasabu, kwamba ihesabuni nafsi zenu, kwamba mtu uweke ratiba kando ya ratiba zako, uwe na ihesabu nafsi yako, unaiangalia nafsi yako kila siku kwamba imefanya mazuri mangapi na imefanya mabaya mangapi.
Nini kwa ajili ya akhira yake. Kabla an tuhasib. Kila siku angalau. Na imefanya mabaya mangapi?
Kwa yale mabaya umuombe istighfar na umuombe msamaha, utubie kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na lakini pia na kwa yale mazuri umshukuru Mwenyezi Mungu ili aweze kukuzidishia, kwani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'an anasema la in shakartum la zidannakum wala in kafartum inna adhabi la shadid, kwamba mkishukuru ndakuzidishieni.
Ayafunike, ayaondoe. Ndio. La zidannakum wa inna adhabi lashadid. Naam.
Kwa hivyo kama utamshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema, kwa taufiki aliyokupa, kwa yale ambayo uliyomtii, labda pengine umemuona muhitaji katika barabara umemsaidia, anahitaji 1000, 2000, 3000, 4000, kwa kadiri ya uwezo umeweza kumsaidia.
Ndio.
Umeona muda wa swala umefika, umekwenda kuswali swala nzima kwa siku nzima, umeweza kuzitekeleza ibada zote tano. Na kando ya hapo haukuweza kuongea uongo, haukuweza kuteta, haukuweza kuwaudhi majirani na mambo mengine kama hayo ambayo Uislamu umetutaka tuyafanye. Basi utakapoona umeyafanya yote hayo katika siku yako nzima, umshukuru Mwenyezi Mungu ili aweze kuendelea kukupa taufik ya kuweza kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Naam. Naam.
Na kama kuna sehemu uliteleza kwa ghafilika ukafanya dhambi, uweze kufanya istighfar na kumuomba maghfira Mwenyezi Mungu haraka iwezekanavyo, kwani hujui, inawezekana usiku huo ukawa ndio usiku wako wa mwisho.
Haraka haraka. Ndio, ndio.
Na kwa hivyo uende mbele ya Mwenyezi Mungu ukiwa na qalbun salim, ukiwa na moyo ambao uliosalimika na madhambi, usiokuwa na madhambi.
Salim.
Na insha Allahu Taala tunataraji wote insha Allah tutamsoma al-Imam al-Hussein na kuweza kujifunza na kuangalia yale ambayo aliyokuwa anayalenga katika umma wa Kiislamu, na kwamba umma wa zama zake ulikuwa umekufa, matashi yake yalikuwa amekufa, na sisi pia tuangalie zama zetu kwamba ni wapi ambapo tumepungukiwa.
Hussein alayhi salam. Ndio.
Je, katika zama zetu hakuna watu ambao wanaiuza dini yao kwa sababu ya akhira yao? Wanaiuza akhira yao kwa sababu ya dunia yao?
Akhira yao kwa ajili ya dunia. Ndio.
Hakuna watu ambao wanazitumia aya za Mwenyezi Mungu kwa ajili ya matashi yao ya dunia?
Wako.
Hakuna watu ambao wanaacha sala zao, hakuna watu ambao wanaefuata matamanio yao, hakuna watu ambao wanaezini, waliyadhu billah. Kwa hivyo yote haya tunatakiwa tuweze kuyaoanisha na kile ambacho kilichotokea kipindi cha Imam al-Hussein mpaka Imam Hussein akaweza kujitoa muhanga. Na sisi tuhakikishe kwamba kila akiwezi kujikariri katika jamii zetu, kwamba kila mmoja ajitahidi kwa nafasi yake aweze kuhakikisha kwamba anafikisha risala na ujumbe wa Imam al-Hussein ili kuweza kutoa mwamko kwa umma, ili kuweza kutoa mwamko kwa jamii, kwamba jamii itambue kwamba moja katika mambo ambayo yalipelekea khidlan bun binti Rasulillah, watu waache kumsaidia binti ya Mtume, ilikuwa ni tafriq alfurqa, ile mtafaruku waliokuwa wameuweka Muawiya baina ya Waislamu.
Ndio. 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 Sahihi. Ndio. Ndio.
Lakini pia miongoni mwa mambo ambayo aliyekuwa amepelekea kwamba khidlanuhu, kwamba watu waweze kumacha al-Imam al-Hussein akiwa peke yake katika ardhi ya Karbala, ilikuwa ni kwamba ittibai shahawati, kwamba watu walitanguliza dunia yao, walitanguliza matamanio yao, kwamba watu tujue kumbe kuyatanguliza matamanio kwamba inaweza ikawa ni sababu ya kuisahau dini na kuiacha dini na kuangukia pale ambapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotuhadharisha pale aliposema kwamba wala tattabi'u khutuwati shaitan, kwamba msifuate nyayo za shaitani.
Khidlanuhu. Shaitan.
Tusije tukajikuta kwamba tunaangukia katika mikono ya shaitani, wal iyadhu billah. Kwa hivyo wanazuoni wana nafasi ya kuweza kufikisha risala ya al-Imam al-Husaini alayhi afdalu salatu wassalam, lakini pia tusisahau kwamba tufikishe bikalimun, kwa maneno mazuri, kwa maneno matamu, ambapo na wala si kwa matusi wala kuwakashfu na wala kuwakejeli watu, kwani al-Imam al-Husaini pamoja na madhila yote aliyoyapata, lakini hakuweza kumkashfu na kumkejeli mtu, bali aliweza kila sehemu aliyokuwa anafika na kufikisha risala yake alikuwa anaifikisha kwa lugha nzuri na kwa maneno mazuri.
Ndio. Ndio. Naam. Mazuri.
Kwa hivyo haya ni mambo ambayo yalijiri na kutokea kipindi cha al-Imam al-Hussein alayhi afdalu salatu wassalam, ambapo umma ulikuwa umekutwa na tatizo na gonjwa na maradhi ya kuweza kutanguliza dunia na kufuata matamanio yao, na kwa kuweza kuangalia tu moja katika uthibitisho kwamba umma ule ulikuwa umegubikwa na tatizo la matamanio ni pale kama tulivyozungumza Umar ibn Saad, ambapo alipo baada ya kuwa amefika Karbala,
Ndio. Ndio. Ipo nafasi ya kuungana na Imam Hussein, lakini ameambiwa kuna nafasi ya rai pia imetokea.
ahsantum, kwamba alipoelekea katika kambi ya al-Imam al-Hussein alayhi salam, alipoelekea kule akasema, baada ya kuwa ametupia mshale, kwa sababu yeye ndo alikuwa mtu wa kwanza kurusha mshale kuelekea katika kambi ya al-Imam al-Hussein, alisema maneno haya, alisema hivi: ishhadu li inda al-amir,
Ishhadu li inda al-amir.
inda al-amir anni awwalu man rama. Kwa hivyo hii inaashiria ni kwamba anasema kwamba naomba mshuhudie kwa amir, anakikusudia Ibn Ziyad, tutakaporudi, sababu Yesu ndio ametuagiza, basi naomba mshuhudie kwake kwamba mimi ndio nilikuwa mtu wa kwanza kurusha mshale kuelekea kambi ya al-Imam al-Hussein alayhi salam.
Ndio. Ndio wa kwanza kabisa kurusha mshale kwa adui.
Anaposema kwamba ishhadu li inda al-amir, yani nini? Yani kwamba anafanya kile si kwa ajili ya dini au kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, anafanya kile kwa ajili ya dunia yake.
Ndio.
Na ndio maana anataka watu waende wakatoe ushahidi kwa amir, kwa kiongozi wake, kwamba yeye ndio alikuwa mtu wa kwanza kutupa mshale kuelekea kwa al-Imam al-Hussein alayhi afdalu salatu wassalam.
Ndio. Tena alayhi salam. Sheikh, tuna dakika 3.
Lakini pia kwa kumalizia, Shimru bin Dhil-Jawshan, kipindi ambaye ndio ambaye qatil al-Imam al-Hussein, ambaye alifanya aliyofanya kwa al-Imam al-Hussein alayhi salam, alisema mimi nayafanya hivi bughdhan li abika,
Wazi wazi tu.
wazi kwamba ninafanya hivi sababu namchukia baba yako, simpendi baba yako. Yani hapa ilikuwa sio kuangalia nani ambaye yupo kwenye haki, kilichokuwa kinaangaliwa ni nini?
Ndio.
Ni kwa sababu namchukia baba yako, simpendi baba yako. Kwa nini tunamuuliza Shimr ibn Dhil-Jawshan, kwa nini umpendi baba yako? Kwa nini unamchukia al-Imam Ali?
Ndio. Kwa nini? Nani amshukia Imam Ali?
Kwa sababu nini? Kwa sababu al-Imam Ali ni qatil an-nakithina, ni qatil al-mushrikin, na miongoni mwa mushrikina ndio nini? Kuna ile silsila ya huyu bwana. Kwa hivyo kwa kuwa aliwaua wale, na mimi namchukia.
Haya ndiyo ambayo yaliweza kutokea.
Mm.
Sasa labda kwa kuashiria tu nukta ya mwisho, baada ya kuwa ameuliwa al-Imam al-Hussein alayhi salam, tunakuta kwamba moja katika natija ya kile ambacho tunaweza tukaashiria kwa haraka kimeweza kuwa ni faida, ni kwamba ilikuwa ni kudhihirisha uchafu wa Banu Umayya, kudhihirisha maovu ya hawa watu, kwamba watu watambue kwamba hawa watu ambao wanayekudanganyeni kwamba wao ni viongozi na wanauongoza Uislamu na wanaongoza kwa mujibu wa Uislamu.
Ndio. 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 Mhm. Mm. Au Uislamu. Ndio.
Angalia, haya ndio wanayofanya kwa kizazi cha nani? Cha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Al-Imam al-Hussein anawaomba katika hatua za mwisho, baada ya kuwa wamemzingira wanataka kummaliza, anawaambia kama ni matatizo mnayo ni mimi, na kuomba kizazi changu mkiache. Wa kwanza kumjibu alikuwa Shimr,
Aha.
alimwambia kwamba sawa, hilo nakupa.
Sawa. Yeah.
Lakini baada ya Imam al-Hussein kufariki, walichokifanya ni nini? Walikwenda wakachoma moto ile kambi nzima, bali zaidi ya hapo wakawa wanapora zile ambazo zilizokuwa wamevaa, yani ikawa tena hata zile heleni wanafanya nini?
Mm.
Sio kuwavua, wanazikokota.
Naam.
Kila mtu anafanya nini? Anafanya. Kwa hivyo kwa muktasari ni kwamba nataij ambazo tunaweza tukafikia, tujitahidi kwa kadri ya uwezo, tusitangulize dunia zetu, tujitahadhari na vyeo, kwani vyeo vinaangamiza.
Na vyeo lazima vitaangamiza.
Vyeo vinaangamiza. Tusikimbilie zaidi vyeo badala ya kufikiria khidmatu lidin, badala ya kufikiria kuitumikia dini, kwani dini waweza kuitumikia hata bila kuwa na cheo cha aina yeyote.
Mm. Yoyote
Lakini pia tusisahau kwamba ujumbe wa Imam al-Hussein alayhi salam ni kwamba watu sio watumwa wa dunia, tuwe watumwa wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
wa dunia Subhanahu wa Ta'ala.
Kwa kuwa watumwa wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tunaweza tukamtumikia Mwenyezi Mungu peke yake na wala si mwingine yeyote.
Ndio.
Nadhani mpaka hapa tutakuwa tumefika tamati inshallah ya hizi nukta ambazo tulikuwa tunapenda kuziashiria.
Naam, asante sana Sheikh Rehani kwa bayana yako nzuri. Tunatamani tungeendelea ili tuweze kupata faida, lakini lisilo budi hubidi, na kila kilicho na mwanzo hakikosi kuwa na mwisho. Nimekuwa wako Hassan Roki na mgeni wangu ni Sheikh Rehani Yasin. Inshallah Mwenyezi Mungu akitupa tawfik tukutane tena katika jukwaa hili hili, japo kwa tukiwa na mashekhe wengine insha Allah. Kutoka kwetu sote wawili, fi amanillah, hadi wakati mwingine. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.